Jamani, habarini za leo. Kuna maswali watu wananiuliza kwa habari ya mifumo ya mabenki. Sasa wengi tu wanauliza maswali kama hayo. Sasa mabenki kweli yatakuwepo kweli kwenye mfumo wa Pi? Sijui ni nini. Kuna maswali mengine ndugu zangu, hatutakiwi kuulizana wala kusumbuana tu. Yaani usinipigie hata simu wala usinitumie hata meseji ya kuniuliza habari ya sasa kweli benki yetu ya NMB, benki yetu ya CRDB, Absa kweli watakuwepo kwenye mfumo wa Pi? Sasa swali la kujiuliza ni moja tu na ni dogo. Ukienda kwenye back office ya Pi unaikuta kuna WB wako certified, si ndio? Unakuta kuna IMF wako verified na certified kule. Sasa supplier wa masuala yote ya uchumi duniani ni W Bank na sponsor wa masuala yote ya kiuchumi ni IMF duniani. Sasa kama hao wawili wapo huko, haina haja ya kwenda kujitafuta sana umpate Bank of Africa, sawa, BD, hauna haja ya kutafuta Development Bank of Africa kwenda kule kutafuta mpaka eti mpaka uione kwamba ni hapa ipo, kwa sababu hata ukitafuta ukabahatika kuiona Bank of Africa, Development Bank of Africa umeiona. Sasa hauna haja ya kujiuliza eti mpaka uende uitafute CRDB kule uione. Hauna haja ya kujiuliza kwamba uende uitafute NMB kule uione. Utakuwa unafanya mambo ya kitoto tu na utakuwa unafanya mambo ya kujichosha akili. Sasa kama ulishaiona IMF ipo, WB ipo, wewe una stress gani? Kwa sababu ili benki yako ya Afrika iendelee kupata fedha, iendelee kuwa supported na watu wa IMF na W Bank, lazima wawe kwenye terms na conditions, lazima wawe wamekubaliana na teknolojia ya yule. Sasa ukitoka huko, kama unakumbuka last year ilitoka statement ya mgao kwamba kila nchi watapewa Pi za kuanzia ambazo za kuimplement Pi. Sasa watawapa mkononi? Unajua mambo mengine anachekesha. Mtapewa mkononi? Hatutapewa mkononi, maana yake zitapita kwenye benki ya nchi husika, ambaye kama unajua vizuri mambo ya CBDC, kama unajua vizuri, maana yake controller wa masuala ya kifedha ndani ya nchi husika ni benki kuu, ambaye wewe benki kuu yako ni benki kuu ya Tanzania, Bank of Tanzania, Central Bank of Tanzania, ndiye supplier wa fedha, ndiye moderator, ndiye mkaguzi auditor wa mifumo yote ya kifedha, ndiye yani ndo anasimama kwenye issue za kifedha. Na ndio maana ukienda tuna zile reserves, tuna reserves za gold, tuna reserves za diamond, tuna reserves sio za silver, reserves sio za nini, tunazo na zinakuwa benki kuu. Ndio maana ukienda kwenye mfumo wa benki kuu utakuta benki kuu unaliona ni jengo, lakini underground umeshaenda. Au hujawahi kuambiwa kwamba benki kuu usione ni jengo limepanda juu, pale down kuna jengo, kuna majengo kwenda chini ambayo tunayatumia kama reserves. Anyway, nakuibia siri za nchi, lakini tuna reserves, kila nchi na reserves. Kuna assets ambazo ni lazima benki ziwepo, ni lazima wawe nazo, ni lazima wazihifadhi, ni lazima, ni lazima, ni lazima, ndo benki ya taifa. Sasa kama benki ya taifa tunategemea mifumo ya ulimwengu kwenye habari ya fedha. Sasa kama tunategemea mifumo ya ulimwengu, Pi kama stable coin hatuwezi kukosa huko, na automatic ikishapatikana BOT kule, hauwezi kukosa benki ya kawaida, huwezi kumkosa M-Pesa kule, huwezi kumkosa nani HaloPesa. Benki zote zitakuwa very connected. Kwa hatuhitaji kuchakata. Kuna mambo mengine usitumie hata akili kubwa sana kufikiria, yani unawaza hivi kweli mimi ni kweli benki zitakuwepo? Sasa unataka ukweli gani? Wapendwa, mnataka ukweli gani? Wewe umeshaambiwa, umeshaona mwenyewe kule, unaona mabenki yapo kule, mabenki makuu ya dunia unaona wapo kule, lakini ulishaona msimamizi wa masuala yote ya kifedha yupo kule. Sasa wewe unataka nini? Kwa hiyo wapendwa, sisi tutulie tu na tuimaini Pi kwa moyo wa kupenda na kwa moyo wa utashi. Mimi nilisema vizuri tu juzi, nikiwa nina maana mtu bora uendelee kumaini wala usijitese, usijistress. Kuna vitu huwezi kumuelewa Kokkalis na fandi yao. I'm telling you very sure, unless otherwise una tafakuri ya kina, yani una upeo mkubwa sana wa kufikiri mambo, sio kwa sababu umesoma.
sio kwa sababu umesoma. Ukitaka kujitia too much know kwamba umesoma unazijua sarafu sana, Pi hautaielewa wala hautawaelewa kwa sababu ina mfumo mwingine tofauti. Mimi nilishakutana na mamenta kadhaa, ninawahoji maswali, nikiwabana sana kwenye maswali atakwambia ah, mimi mwenyewe naenda alafu narudi, nafika hatua nasema hivi, hii Pi ni kitu gani? Kwa sababu Pi haieleweki. Hao ni mamenta ambao wanatoka kwenye vyombo vya habari, wanatoka nje tu hapo, wanaanza tu wanaanza tu wanaanza kubishana, unajua hii Pi yani wanaanza kubishana, wanakuwa wabishi, wanakuwa wabishi, hii Pi unajua bwana inavyoonekana ni ya uongo, ai kwanza imeshaingia sokoni, kwanza sijui ni nini. Wanafika hatua wanazungumza mengi, lakini akirudi kwenye auction ya siku ile, wakati Pi inaingia kwenye exchange, akirudi pale kuna kitu anakikumbuka hivi, Pi mbona siku ile wakati ipo kwenye auction ilikuwa inasoma dola 314,159, zilienda wapi? Mbona unapoenda kwenye exchange kuna sehemu ki place order, the order inasoma 314,000. Nafikiri ni Bybit. Yes, if I have not mistakenly, mtanisaidia kufuatilia hiyo kitu, wale wazee wa kuchukunua, wale wazee wa kutafuta tafutiliza. Nenda katafute, ukiplace order, kuna eneo ukiplace order tu. Nafikiri niliwahi kutuma picha kipindi fulani. Ukiplace tu order pap, panasoma dola 314,159. Yes, panasoma kwenye Bybit. Sasa wakifika hapo wana place. Sasa hii kitu kwani ikoje? Wanarudi, bwana, sisi tunaipinga, lakini Pi ni kitu kingine cha tofauti. Yaani wamepita kwenye mfumo ambao sarafu zote hazipiti. Kwa hiyo wapendwa, usitafute sana kuijua. Ukitafuta sana kuijua Pi kama hauna karama fulani ya kimungu, yani karama fulani hivi tuseme tu ya kimungu, Mungu amekujalia kuweza kuchanganua kitu alafu kakielewa kwa kina na ukakielewa mbele yake, yani ukaelewa mbele yake, ujue hautoboi. Mimi juzi niliwaambia tu vizuri, ndugu zangu, niliwaambia dashboard inayokuja inaweza na kauli ambazo zitatoka za Kokkalis zinaweza zikatupeleka up, Pi ikapanda zaidi. Rudia tu kasikilize tena. How zinaweza zikasababisha Pi itoke kwenye $1 kule tulikoenda irudi huku tulikokuwa tumetoka ambako ni 0.4, 0.5, 0.6, 0.7. Na sasa hivi ni siku ya pili Pi imegoma kwenda kwenye $1. Kwa nini imegoma? Kwa sababu ya dashboard. Wale too much no wanashindwa kuinterpret ile dashboard, wanaiona imekaa kiugumugumu. Na juzi nikawaambia vizuri, kumwelewa Kokkalis ni lazima uijue sayansi na teknolojia kwa viwango vya juu sana, lakini ukitoka huko uelewe sayansi ya lugha, lugha ya picha, lugha ya ishara na lugha ya mafumbo. Ukishazielewa hizo lugha unaweza kumwelewa Kokkalis. Ukitoka hapo ujue sayansi ya mahesabu, the art of growing numbers. Nje na hapo huwezi kumwelewa Kokkalis kwa sababu Kokkalis anatumia hivi vitu vitatu nilivyokuambia. Akiondoka kwenye sayansi ya teknolojia, yeye anakuja kutumia sayansi ya lugha. Akitoka kwenye sayansi ya lugha, anakuja kutumia sayansi ya hesabu ambayo narration za kimahesabu anazozitumia. Nenda pale tu kasome hata kwenye hesabu aliyoitumia kule ya economic model aliyoitumia. Ni sayansi nyingine ambayo lazima umekaa darasani umeiva vizuri, lakini sayansi anayoitumia kwenye kupandisha na kushusha mining rate huwezi kuipata popote. Eti 1 pi equals to 1 ni yani vitu ambavyo wewe ukiangalia vimekaa kwenye physics, lakini vinatoka tena kwenye physics vinarudi, ukivileta kwenye uhalisia havikubali. Mtafute mtaalamu yeyote wa mahesabu, mpe calculation za mining rate zinavyoenda, anaweza kuzicalculate? Hawezi kuzicalculate. Ukiangalia mining rate sasa hivi imeshuka kwa asilimia ngapi? Sasa ukiangalia last month alishusha kwa asilimia ngapi? The other month alishusha kwa asilimia ngapi? The whole year kuanzia mwaka jana mpaka sasa hivi ameshusha kwa asilimia ngapi? Anashusha shusha kwa asilimia ngapi? Unaona ni vitu ambavyo havikai kwenye mahesabu. Na alifika sehemu fulani akapandisha, akasema kuna watu tumewabani kwa miaka 100 sasa, lakini kuna watu walikuwa ni maskama, walikuwa wanafanya hivi na hivi, kwa hiyo tumerudisha kwenye pool. Haya, tuna mine mwezi huu kwa asilimia kadhaa.
Ukiangalia hesabu hazikubali, kwa sababu ukijiuliza umewabani watu wangapi na umerudisha kwenye pool Pi ngapi, ziko wapi? Hatuoni. Lakini ndo ashatoa kauli hiyo. Kwa hiyo tukijitia too much no, tutajikuta wale watu ambao walikuwa wanahamasisha mradi last year, walikuwa wanahamasisha mradi, walikuwa tunaona barter trade zinafanyika, tulikuwa tunaona watu wanaweza kununua pikipiki, tunaweza tukaona vitu kadhaa. Ni mtu mmoja tu nafikiri Tanzania hii amebaki, mimi namsikia, na mtu huyo yuko Mwanza, ambaye hospitali yake bado anapokea Pi yule baba. Naweza kumpongeza tu kwa kina sana yule baba, na nahisi ana karama fulani ya kimungu ambayo inamsaidia kuelewa, lakini wengine wameshaanza kudampu mradi, wameshaanza kuona kama Pi ipo ipo, kama haipo haipo, kama itakuja kwa GCV fresh, haitakuja kwa GCV basi bwana itajua yenyewe. Ni watu wachache duniani wamebaki wana implement Pi, kwa sababu nimekwambia hivyo vitu vitatu wanavyovitumia huyu jamaa ni mpaka uwe tu na kaufunuo fulani hivi ambako ukilala kanaweza kukuotesha kitu, kanaweza kukusaidia unapokaa unapiga hesabu ambazo sio za darasani. Ukipiga hesabu za darasani umefeli. Ukipiga hesabu zako za kiuchumi za 2Q sijui ni nini L ngapi, utafeli. Hautatoboa kwenye Pi. Pi wanatoboa watu ambao baada ya kuondoka darasani wana kanema fulani katafakari, kakutafakari kwa kina kwamba hivi huyu jamaa for 6 years ameniletea mfumo ambao una matangazo, mimi nimeyazuia matangazo miaka yote tangu ameingiza matangazo. I don't know aliingiza lini, kwa sababu mimi kwenye mradi nilichelewa. Tangu ameingiza matangazo, mimi ikiisha tu wiki mbili nazima matangazo, kwa maana kwamba mimi simpi mapato. Na mwaka jana tulihamasishana sana watu wanaolalamika au wazime matangazo. Hivi kweli kwa hela za matangazo hizo zinamtosha yeye kuendelea kutuenjoy sisi, alafu awe ana undergrow the process, anakuza teknolojia, anakuza mradi wake, anaendelea kupambana hivyo, anaendelea kupambana hivyo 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 hivyo, yani anapambania matangazo tu. Yani miaka 6 yote jamaa anapambania $1. Anyway, basi tuseme imekuja Pi imeingia kwenye exchange. Yani kwa hiyo jamaa anapambania Pi ajitafute we miaka ijayo, yuko miaka 20, miaka 10 ndo Pi ije kufika kwenye bei ya GCV. Mbona haviingii akilini? Ana uhakika gani yeye atakuwa bado duniani? Au basi anapambania kizazi chake tu? Kuna vitu ukifikiri kwa normal senses una dump mradi. And I'm telling you very sure. Tena na account unaweza ukafuta. Tena Pi unaweza ukaziuza faster faster, yani zile ambazo zimekaa tu vizuri unaweza ukaziuza. Lakini jifikirie, kwa nini yeye jamaa amefika hatua umeanza kumaini mradi mwaka 2019. Anyway, tuseme watu wengi wameingia 2021, 22, 23, wengi zaidi wameingia 24. Alafu jamaa amekuwekea mtego wa lock up. Amekuwekea mtego wa lock up na lock miaka 3. Na wengi tumejisahau tumelock miaka 3. Ameshatupeleka 2026, ameshatupeleka 2027, katupeleka 2028. Wewe nawe hapo tumia akili ya kawaida kufikiria. Kwa nini jamaa ametokea mtego wa lock up bila kutuambia kwamba huu mtego wa lock up niliokuwekea ni kwamba ukijilock tu ni huo muda mpaka uishe, hata zikimigrate. Na humo katikati kuna mtu hajapata migration mpaka saizi. Wengi tu kibao hawajapata migration. Wengi tu kwenye group hamjapata migration. Mna mine Pi. Na hata zikimigrate ukiangalia sehemu ulio sign mkataba wako wa migration pale kwenye lockup umesaini miaka 3. Maana yake hata ukibahatika zikahama this year utahesabu miaka 3 kwenda mbele. Hata ukibahatika zikahama next year utahesabu miaka 3 kwenda mbele, ndipo uenjoy Pi hiyo. Alafu jamaa kumbe ni mjinga, anatafuta matangazo. Haikubali hiyo. Kichwani haviingie, haviingii, lakini haviingii kwa watu wenye tafakari ya kina, watu ambao unajua, au labda kwa sababu sisi wengine sijui tunapenda sana dini, mi sijui, lakini mimi kwa sababu labda sijui ni mtu wa dini, hata andiko, hata neno la Mungu tu ukinipa mimi nilisome, na wewe ukilisoma kikawaida, hatutaelewana. Hatutaelewana kwa sababu mimi nafanya tafakuri ya kina sana, alafu ninalitembelea kuanzia kwenye mwanzo Kuja mpaka kwenye Ufunuo. For example, niliwahi kumpa mtu scenario moja. Nazungumza hivyo sio kwamba nazungumza kwa lengo la kidini. Sio kwa lengo la kidini, lakini nakuonyesha kwamba ukiwa na tafakari ya kina inakusaidia. Nikamuuliza mtu, Yesu aliwaosha watu miguu? Akasema ndiyo. Nikamuuliza lilikuwa lina maana gani? Akanifundisha kama alivyofundishwa na mchungaji wake au kama alivyofundishwa na kasisi wake padre, au kama alivyofundishwa na katekista, au kama alivyofundishwa na mtu yeyote yule ambaye ambapo anaweza kukufundisha tu anyway, vile anaweza kukufundisha tu kwamba lilikuwa ni tendo la upendo, na ndiyo maana Yesu akasema mkafanye hivi kwa ukumbusho. Ndio maana nikamhoji swali, nani mwingine ambaye aliwaosha watu miguu? Akasema sijui. Oh. Tukafungulia kwenye kitabu cha Hesabu, kwenye kitabu cha Hesabu ambako Musa aliwaosha watu miguu kwenye beseni, sawa, yanaitwa mabarasi sio manini. Aliwaosha watu miguu wale aliowateua. Nikamuuliza, oh, Musa alikuwa kwenye upendo? Akafikiri kwa kina, akatafakari we. Akafikiri kwa kina akasema, mbona kama haviendani? Nikamuuliza, aha, kwa Yesu hakuwa mtu wa kwanza kunawisha watu miguu, si ndio? Hakuwa mtu wa kwanza. Kumbe na Musa aliwahi kufanya yayo hayo. Lakini Musa alikuwa na lengo gani? Tukaja kugundua Musa alikuwa na lengo tofauti. Nikamhoji swali, kwa hiyo Yesu alikuwa na lengo hili kwamba tu sisi tuishi hivi hivi tu, au basi tu ni tukio limetaka hivyo, au ilikuwaje? Kumbe ni maandalizi ya kitu fulani kingine tofauti. Ndio Yesu alichokuwa anakifanya. Lakini ukimtazama kwa nje nje, ukasikiliza kauli yake aliyoitamka pale, unaibeba kama vile vile ilivyo. Na kwa sababu Kokkalis na fandi yao ni watu ambao tunasema ni wana mageuzi, revolutionary people, ni watu ambao wana mageuzi. Hawa wana mlengo wa mageuzi ya kiteknolojia, yale ambayo huenda tuliwahi kuyasoma kwa watu wa Biblia kule kwa kina Danieli au kwenye Korani yanayozungumzwa kwenye majira majuma 70, sijui kitu kama hicho kwenye Korani, yale yanayozungumzwa. Revolutionary people sio rahisi kumwelewa, huwezi kumwelewa hivi hivi. Naweza nikarudi nyuma nika back up, sio kwamba labda mimi ni mtu wa siasa. Mimi sio mtu wa siasa, lakini Magufuli ni ngumu sana kumwelewa. Kama huna tafakari usingemwelewa yule jamaa mambo aliyokuwa anayafanya. Yaani unakuja kumwelewa baadaye, na wengine mpaka kesho bado hawajamuelewa. Utakuja kumwelewa miaka 20 nayo kuja ukikaa. Lakini ukimwangalia Mwalimu Nyerere huwezi kumwelewa wakati wa miaka ya 70 na 80. Huwezi kumwelewa. Lakini ukimwangalia sasa hivi ndo unamuelewa Mwalimu Nyerere. Kwamba hivi kwa nini Mwalimu Nyerere alikuwa anafanya hivi? Kwa nini Mwalimu Nyerere alikuwa anafanya hivi? Kwa nini alikuwa anafanya hivi? Oh, kumbe tulikofika Mwalimu Nyerere alikuwa na malengo ya kitu fulani ambacho huenda sasa hivi sisi tunakipitia ni kigumu, kinatutesa, lakini yeye alilenga tusije tukateseka baadaye. Lakini tunateseka kwa sababu hapo kati labda tulikipuuza. Revolutionary people are not understandable. There is no person can understand them in normal senses. If you really need to understand them, you have to meditate. Yaani huwezi kumwelewa mtu ambaye ni mwana mapinduzi, ni mwana mageuzi ambaye analenga kutransform mifumo. Huwezi kumwelewa in a current being. You have to understand that person in the future. Unless otherwise, if you find yourself understanding such a person in a current being, you are a meditator person. Kama sio meditator, huwezi kuelewa watu wa hivi. Sasa na kwa sababu wewe sio meditator, usilazimishe kuwaelewa. Wewe maini tu. Narudia, maini tu. Yaani maini pai, usitake kujua italist lini, usitake kujua ni lini, we maini tu. Yaani sema mimi muda ukiisha ntina gusa tu na maini pai yangu, nafanya vitu vya msingi, nimeambiwa nifanye hivi na vifanya vitu vya msingi. Kama unaona una nguvu ya kushawishi watu, usiwashawishi hata kujiunga na wewe, pambania kizazi chako tu. Kokkalis hautamuelewa leo na hautamuelewa kesho. Narudia, juzi nilisema dashboard itatupeleka either Pi itapanda kwenye exchange au Pi itarudi chini.
Nayo matokeo kesho yake zilipita nafikiri siku mbili, nikawahoji maswali, nikamwambia mmefuatilia, mmeangalia kinachoendelea, mmeona yale niliyoyatamka kwamba Pi tamko lisipokuja vizuri tutajikuta tuko down. Na kwa sababu tuko down, watu hata hawafuatilii, hawahitaji tena kujua masuala ya Stellar Protocol aliyosema wana kikao, watu hawahitaji tena kujua wala kufuatilia hayo maswala. They have totally given up, kwa sababu nguvu ya kutafakari ndani ni ndogo, ni ndogo sana, ni ndogo mno. Na kwa sababu ni ndogo, mtu anaelewa tu kichwa kichwa juu juu, ni maskama wametuchosha. Ndio maana mtu anaanza kupeleleza sasa kujua hivi Pi hii mimi ni kweli itaingia sasa hivi niweze kufanya mambo yangu, niweze kufanya maisha yangu. Pi haipo kwa bali ya maisha yako, ipo kwa ajili ya kustabilize uchumi wa dunia, sio kuangalia personal interest. Pi haiangalii interest za mtu binafsi, inaangalia people who are ready to retire in future. Inaangalia watu ambao wanalenga kesho. Na hapa sio mtu mmoja utashi wako wewe, ni utashi wa dunia nzima, kwamba tunataka kumodernize mifumo ya malipo, tunataka kuondoa TC, tunataka kustopisha Western Union. Unafikiri ni rahisi? Tunataka kustopisha masuala ya PayPal, watu wanazunguka. Yaani mtu ukipata fedha zako kwa PayPal unakosa mfumo wa kuipata ndani ya Tanzania, ni lazima uende Kenya. Sasa ili tuondokane na hayo maswala, ili tuondokane na hayo mateso kama dunia, tumeshafika hatua ambayo tunatakiwa kuhama kwenye mifumo ya zamani, kuingiza mifumo mipya ambayo yani eti mimi naenda kumtumia mtoto wangu anasoma Amerika fedha, naenda kumtumia mtoto wangu labda anasoma Malaysia, anasoma maybe Australia, anasoma maybe Ufaransa, naenda kumtumia fedha benki, naambiwa mifumo hairuhusu kwa sasa, njoo kesho asubuhi. Yani kama kwa mganga wa kienyeji. Mpaka niliwahi kumuuliza mtu, hivi Western Union malipo haya ni uganga wa kienyeji au? Kwa sababu unakuja unaambiwa sasa hivi umekuja saa 9 za mchana, za alasiri ile kuelekea jioni. Mfumo wa Western Union huwezi kupata. Mfumo wa Western Union unafanya kazi asubuhi mpaka majira ya saa 6 6 hivi, saa 7 7, lakini yenyewe sio asubuhi sana, njoo saa 4 4 hivi, njoo saa 5, yani kama uganga wa kienyeji hivi. Sasa Kokkalis analenga kumodernize the system, analenga kuondoka kwenye hii mifumo ya zamani ambayo kulipa ada ulikuwa unateseka, yani kumlipa mtu kulipia ada chuo fulani huko nje ulikuwa unapitia mchakato mgumu sana wa kuteseka. Ulikuwa unatuma fedha mpaka unaambiwa sasa hapo umekosea. Lakini bado Kokkalis anaona mifumo tulionayo ya exchanges bado inatupa mizunguko mingi kwa mtu ambaye hajasoma anashindwa kutumia. Sasa Kokkalis anataka kutuondoa kwenye mifumo hiyo, na anataka kutuweka kwenye mfumo ambao ni swap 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 swap, nimeshamaliza, nimeshakulipa, tumemalizana, nimeshachukua changu, nimeskani. Yaani ninaenda sehemu na purchase vitu, namaliza kupurchase na repurchase vyovyote vile itakavyokuwa. Ninaskani tu pap, vitu nilivyochukua vya thamani kiasi gani, naandika pale 0.0 ngapi ngapi, na skani, malipo yamesoma, haya nimeconfirm, umesha confirm, ana hakiki mfumo pale, sawa, ni kweli umeconfirm, imeisha hiyo, tumemalizana, mimi najiondokea. Na hicho ni kitendo cha ndani ya dakika 10, dakika 20, tulishamaliza malipo ya kila kitu, mimi nimeshaondoka na mimi nilishamalizana naye, malipo atayapata kwa wakati wake, hana wasiwasi wowote wa kwamba atadhulumiwa. Ndo mifumo ambayo Kokkalis ana develop. Kwa hiyo tusianze kuhangaika kuwaza hivi ni kweli mimi M-Pesa nitaweza kutumia Pi yangu kwenye M-Pesa? Oh, sio nitaweza kutumia kwenye CRDB yangu. Oh, nitaweza kutumia kwenye Equity kweli mimi? Oh, unahangaika nini? Na juzi mimi nimewaambia sasa hivi mfumo tumeletewa kwamba tunatakiwa kuhakiki mtu mtu kwa mtu, akaunti alionayo, majina, namba yake ya simu vina correlate. Si niliwaambia hapa? Na hichi kitu amekianza mtu huyo huyo wa Pi. Last 3 months nafikiri ni miezi mitatu kama sijakosea, mnaweza kunikumbusha tu kama nimesahau. Lakini ameleta huo mfumo kwamba sasa namba za simu zisome majina. Ndio maana akaleta mfumo kama namba ya simu umepoteza nini, badilisha. Kama ulisajili Pi kwa namba ya mtu mwingine, badilisha.
Nataka vitu ambavyo vinatembea vinavyofanana na mtu. Baadaye na sisi mfumo benki tukaletewa. Sasa hivi tungekuwa mifumo labda inaturuhusu sisi mifumo ya internal ingekuwa inaturuhusu sisi kushare data, ningeshare hapa kwenye smart branch, ningeshare. Alafu mtu ambaye anajijua yeye ana akaunti ya CRDB na namba ya simu alionayo CRDB sio ya kwake, ni ya mkewe au ni ya mumewe, anitajie hapa tuiweke uone inavyomkatalia. Na hiyo namba anaitumia kwenye sim bank, yupo anaitumia kutoa hela na kuweka hela, lakini nimwambie hapa nitajie, hahitaji hapa niiweke, uone tunachoambiwa. Tutaambiwa hapa hapa kwamba hii namba sio ya huyu mteja, kwa hiyo kuna hali ya utapeli unataka kuifanya. Sasa hiyo hali ya utapeli isifanyike, mwambie akupe namba ya simu sahihi. Lakini ameanza Pi hayo na akawalamba watu Pi ya 20% kwa ajili ya kubadilisha majina mazima, kwa ajili ya kubadilisha sijui namba za simu, sijui kwa ajili ya nini. Kalamba Pi zikarudi kwenye circulation, ziendelee huko, watu waendelee kumaini. Huwezi kumwelewa, na kwa sababu huwezi kumwelewa, achana na kumsikiliza mentor uchwara, achana kabisa, kwa sababu mamenta wenyewe ukimoji maswali nakwambia, kama kweli wewe unaijua cryptocurrency vizuri, kama unaijua cryptocurrency vizuri, na kuomba tu hivi, nenda na maswali 10 ya msingi yanayohusiana na Pi na coin nyingine, muulize mentor huyo ambaye wewe anakwambia Pi haina thamani yoyote, haina maana yoyote, mnapoteza muda. Nenda na maswali 10 muulize, atafika tu atakwambia kiukweli Pi ni ngumu kuielewa, kama ambavyo ni ngumu kusoma binary equations huko kwenye kompyuta, namna ya kusoma web development kwenye kompyuta, ukadevelop ile nani, ukadevelop kwa njia ya kitu kinaitwa coding, code method. Kama ilivyo ngumu kule kusoma mambo hayo, ndo ngumu kuielewa Pi. Kama ilivyo ngumu kwenda chuoni ukasoma kozi ambayo wewe unaijua ni ngumu. Mfano kwenye watu wa uchumi tuna kozi inaitwa public policy, kozi moja ngumu, na tuna kozi nyingine inaitwa nini? Ile kozi inaitwa nini? Anyway, inaweza nikawa nimeisahau. Kwenye kozi za uchumi, kozi moja ngumu, ni ngumu, yani soma vyote utakavyosoma, lakini ukifika kwenye ile kozi, ndugu yangu, tutasalimiana tu. Yaani kama ni kusalimiana utasalimu sana, yaani tena lecturer utamtafuta mno, kwa sababu ile kozi ni ngumu, na sio kwamba unasoma mara moja, unasoma mara ya kwanza, unasoma mara ya pili, na kuna vyuo unasoma mpaka mara ya tatu. Ni kozi moja ngumu sana, yaani ni kama ndo inabeba msingi wa wewe kuitwa mchumi. Na ukienda kwa mhasibu kuna kozi yake naye ni ngumu, na ndio kozi inayobeba hatua yeye kuitwa kwamba sasa wewe ni mhasibu. Sasa kama ilivyokuwa ngumu wewe kutafuta hicho kitu kwenye normal sense, nenda kasome demand and supply. Soma tu definition peke yake, what is demand, what is supply. Soma, ukimaliza kuvisoma alafu njoo kwenye real sense, kwenye normal situations, kwenye normal life, njoo uvitafsiri uone kama vina maana. Havina maana kwa sababu havishabiani na ukweli wa maisha. Lakini ukirudi unakuta amekuandikia tu kitu kwamba under ceteris paribus, kwamba ukihold the other factors very constantly, hii kitu ndo inakuwa applicable. Why should I hold them constant? Why should I not rely to the definition? Kwa hiyo kuna vitu wapendwa, ili kuvielewa panahitajika tu Mungu hayo amekupa tu kaneema kake fulani katafakuri, meditation. Be the person that likes to meditate, ndipo utauelewa mradi. Nje na hapo, nilikuwa nazungumza na mtu, nafikiri ni rafiki yangu mmoja, tukawa tunazungumza leo, nikawa namuuliza hao watu wako wapi ambao walikuwa wanahamasisha mradi wa Pi, waliuhamasisha sana, walisimamia vitu vingi sana kwenye mradi. Tulikuwa tunaona kila siku they are sharing quotes that can help encourage people. Walikuwa na share vitu kila siku ambavyo watu wenye moyo mdogo, unajua sisi tumetofautiana, yaani kuna watu tunasema ni magangwe, yaani magangwe kama unavyomuona Bwana Tundu Lissu kule kwenye ulingo wa siasa, mpaka kipindi fulani Mama Samia akamuita Simba Tundu Lissu. Yaani hata ukimfunga, yaani hata ukimwambia mimi nakuua, anakuambia fresh tu, lakini mimi siwezi kuacha kuamini hiki.
Yaani anakwambia hata kama yule unaniua wewe nichinje, lakini damu yangu haiwezi kukubaliana na wewe. Hao ni watu wameumbwa hivyo. Sasa kuna mtu kitu anachokiamini hahitaji msaada, yaani hahitaji kutiwa moyo na mtu mwingine, lakini kuna mtu kwenye kile anachokiamini anahitaji kutiwa moyo. Sasa kuna watu walikuwa wanatiwa moyo, na kwa sababu hawajatiwa moyo muda mrefu, they have given up. Wengine hata kumaini Pi wameacha kabisa, yaani ana miezi miwili sasa hivi hajaigusa Pi, kwa sababu alikuwa ametegemea inaingia sasa hivi. Na wale waliokuwa wanampa tumaini, sasa hivi tumefika Kanani, ndugu yangu, tumefika. Sasa anapoona mnaanza kuzunguka jangwani, mnaanza kuzunguka, unamwambia subiri nikapande Sinai, naenda kuomba mara moja nione Mungu anasemaje. Subiri kwanza, simameni hapo nimuulize Mungu tunapitaje kwenye bahari ya Shamu. Na yeye alitumaini bahari ya Shamu tukifika inafunguka hapo hapo. Unaanza kurotate tu, unaanza kuzunguka, hautatoboa. Utakuwa kama Musa, anaona kijiti kinawaka moto akiteketei miezi 6, siku 180, wanatuambia wataalamu, ijapokuwa hatujui, hatuna uhakika. Lakini Yohana 21 nafikiri ameandika kwamba kama mambo yote yangeandikwa, ulimwengu usingetoshea kwa vitabu, vingekuwa vingi na vikubwa sana ambavyo visingesomeka. Lakini jamaa anaenda pale anaona kijiti kinawaka moto, lakini tafakari hana. Anaenda tena kesho anazunguka, majani yanaendelea kunawili, ni pale tu yananawili, anayaona tu, analisha mifugo inashiba, anaondoka. Mpaka siku 180, miezi 6. Jamaa anajiuliza anasema, kwani hichi kijiti kina nguvu gani ambayo I have just came here for 6 months kinawaka hakiteketei? Hapana, there must be something. Yani pasa mimi sasa kuangalia kwa kina, niyaone maono makuu ya Bwana. Hapa kuna kitu cha ajabu ambacho ni kingine, yamkini kuna Mungu hapa, acha nivue viatu vyangu. Akavua sendo zake akaweka pembeni. Meditation. Sasa si watu wote wanaweza kumeditate na si watu wote wana imani ya moja kwa moja. Hapana. Ndio maana mtu imani akijaribu kikataa kwenye dini anaenda kwa mganga. Ndio maana akienda kwa mganga akijaribu vikigoma anarudi kanisani, anarudi kwa shekhe, anamwambia shekhe, mimi nimefeli, hebu niambieni ukweli. Ni kweli mimi nikiamini nikaswali swala 5 nikatoa swadaka, mimi Allah ataniona? Anambia ndio, atakuona. Atanifungulia milango? Ndio, atafungua milango. Let's try this. Anakuja na try, yaani ni mtu wa trial. Yaani anajaribu vitu, anajaribu vitu, haamini moja kwa moja. Sasa tunatofautiana. Kwa hiyo ukiangalia wale wote waliokuwa wanahamasisha watu wamepoteana sometimes, wengine lile hamasiko halipo tena, kwa sababu wao walikuwa wana mihemko fulani. Na niseme tu kwamba sarafu ya Pi sio sarafu ya mihemko. Nenda tu Bitcoin. Nilikuwa nazungumza na mtu asubuhi nikamwambia Bitcoin unayoiona leo ikisemwa vibaya, Bitcoin leo iko 106,000. Ikisemwa vibaya na kuambia kufika jioni hapa leo itakuwa 60,000. Na tukifika jioni imesemwa vibaya iko kwenye 60,000 thamani yake, ikaendelea kusemwa vibaya kwamba haifai, tutaamka kesho ikiwa na 24,000. Kwa kuisema vibaya tu watu watasell, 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 they will never buy again. Watasell, watasell, wasema aha, imepotea yani mfano ukisema Bitcoin ilikofika ndo mwisho, haina maana kabisa, hatutaitumia kabisa. Mfano akisimama Trump pale akasema hatuitaki Marekani na itoa kabisa, itapoteana. Vitu vingi vinaenda kwa miemko. Kipindi kile nafikiri wafuatiliaji wa mpira, mimi sio shabiki wa mpira, lakini kuna kipindi nafikiri ni Ronaldo alichukua soda fulani ya kampuni fulani akaitoa juu ya meza akaiweka chini. Kesho yake wakashuka mauzo bilioni 2 nafikiri plus duniani, wakashuka mauzo kwa sababu watu wamesema yani ile soda kumbe haina maana, tunakunywa sumu. Ronaldo kwa nini ameitoa chini, ameitoa juu akaiweka pembeni, akachukua maji akaya place pale juu, wakashuka. Vitu vingi vinategemea nini? Vinategemea mihemko ya watu kwenye jamii, taste and preference, fashion. Kwa hiyo kwenye uchumi mambo ya taste and preference, mambo ya fashion, stylish ni mambo ya kawaida ambayo yapo, lakini kuna vitu viko stable. Fanya ufanyavyo, hakuna siku utakuta dola imeshashuka thamani eti unainunua kwa shilingi 200 za Kitanzania. Wewe, who told you? Who told you?
Haitashuka. Kwenye mfumo wa cryptocurrency huko hakuna siku wewe utaenda kununua USDT au USDC ununue kwa shilingi 15 za Kitanzania. Sahau. Nilikuwa nasema hivi, miaka ya zamani tulikuwa tunaenda mtu unataka kujenga nyumba, unaenda kununua bati, unazunua shilingi 1500, 1200, 2000, unaona. Sasa hivi bati 20,000 na kuna siku utaenda sokoni ununue bati kwa shilingi 500. Yaani bati gani utanunua kwa shilingi 500? Maisha yanaendelea kupanda bei. Kwa tunategemea Pi inapoingia sokoni kwa bei ya GCV, I can guarantee you haitabaki kwenye bei ya GCV kwa sababu maisha yanapanda thamani. Maisha yanaendelea mbele. Kama unavyoona dola inazidi kupanda thamani kwako. Ulikuwa unanunua shilingi 1300, sasa hivi unanunua shilingi 2800, 2600. Unafikiri kuna siku utainunua shilingi 1000? Hautanunua shilingi 1000. Inaendelea kupanda thamani. Ni ile ile dola moja. Ni ile ile dola moja, lakini inaendelea kupanda kwenda juu, hairudi chini. Kuna siku mwakani utajikuta dola inanunua shilingi 2000 na 3200. Haitashuka sasa kuja kwenye 1700. Kuna mwaka utajikuta nunua shilingi 5000. Ni ile ile moja, haibadiliki. Kwa hiyo Pi moja ni ile ile, haitabadilika. Lakini haitabaki kwenye 314,159. Itaendelea kupanda kwa sababu thamani ya maisha inapanda na yenyewe itaendelea kwenda juu kuyafata maisha. Kwa hakuna siku utaikuta ime drop down. Ndio kinachotafutwa na Kokkalis. Bwana, nimeongea kwa urefu sana leo. Nafikiri nimeongea kwa urefu zaidi. Kwa mtu ambaye ni mwelewa, naweza kuwa naelewa. Unaitegemea Pi coin ije iwe inaenda kwenye hisia za watu kwamba leo Trump amejisikia kazungumza vibaya. Bwana, mfano juzi kilitoka kituko, Trump alionyesha kwenye mtandao wa X, alikuwa amevalia, ametumia AI, amejivika mavazi ya askofu mkuu wa Katoliki, msimamizi mkuu wa Katoliki, Baba Mtakatifu, wakati wamemaliza mazishi, nafikiri alikuwa ameisha ya Papa Francis. Sasa wako kwenye michakato ya kumpata papa mwingine. Sasa Trump akaenda kwenye AI akajivalisha mavazi ya kipapa. Watu wakatukana, watu wakamwarasi vibaya sana, amekosea, anazingua. Hivi kuna watu walihama Katoliki kwa sababu Trump anaonekana kama amefanya kitu cha kumdhalili, kujifanya yeye ni papa wakati sio yeye, ameoa na misingi ya dini hairuhusu. Kwa nini anajifanya kuwa kama papa? Kwa nini anatudhihaki wa Katoliki? Kwani kuna watu walihama Katoliki kwa sababu Trump amejivika mavazi ya kinani ya kipapa? Si hata wewe umemcrush, umeona kwamba anafanya kitu ambacho sio. Lakini kwenye cryptocurrency akisema bwana hatutatumia XRP, utashangaa XRP imeshuka inasoma 0.5. Aha, akisema sio hatutatumia nini, utashangaa kimeshuka thamani. Sasa kwenye upapa, mbona dini haukuiacha? Alipojivika mavazi ya kipapa kama sehemu ambayo kwa tafsiri ya muda ule ilionyesha kama ni dhiaka, anadhihaki dini. Mbona wewe ukuhama? Mbona ukuhamia kwenye Protestant haraka haraka? Ulibaki Katoliki vile vile. Ulibaki vile vile kwenye imani yako, lakini ulimcrush, you went against him and you hate him. Ulimkasirikia sana, lakini ukwenda kuhama kuhamia kwenye dini yake, ulibaki pale pale. Ukutafuta hivi nani Hillary anasali dini gani? Hivi nani Trump yeye dini gani? Hata ukwenda kuGoogle kutafuta dini ya Trump. Lakini akizungumzia biashara ya cryptocurrency inashuka thamani, akizungumzia vibaya, akizungumzia vizuri inapanda thamani. Sasa malengo ya Kokkalis ni kuondoa hiyo, kwamba ikitokea market conditions ni mbaya, Pi yenyewe inabaki vile vile. Kama ni kucheza cheza, itachezea kwingine kwenye sarafu ya nchi yako. Yaani itachezea kwenye sarafu ya nchi yako. Kama dola 314,000 mia ngapi inacheza kwenye nchi yako leo, itakuwa dola ni milioni 700. It's just about your country. Mauzo yako ya nchi kwenye soko la dunia ndo shida. Kama kesho mauzo ni makubwa, utaikuta inacheza kwenye milioni 822. Ni mauzo ya, yani hilo ni tatizo lako na nchi yako, mauzo ya nchi kwenye soko la dunia, performance ya nchi yako. Lakini Pi coin itabaki kwenye standardized, itabaki vile vile ilivyo.
Jamani, niwatakie siku njema ya tafakari, lakini haya yafanyieni kazi. Acheni kuogopa, acheni kushinda unazunguka, unaenda kwenye back office unahangaika, hey, hey, mbona zile yale makampuni siyaoni, mbona DApps mimi naona chache. Yeah, unajitesa bure tu wewe. Maini Pi, kama nguvu ya kutafakari ni ndogo, achana navyo. Sikiliza haya ambayo tunakuencourage, na usizungukwe na watu wanao kudiscourage kwenye Pi. Wakikudiscourage sometimes you give up. Baki na watu wanao kuencourage, baki na watu wanaokutia moyo. Kuna siku matokeo yataonekana, na matokeo yatakapoonekana, wewe hauhitaji kutiwa moyo tu, utakuwa kwenye excellence na successions. Utakuwa ni mshindi tu ambaye umeshashinda. When the goals are achieved, there is nobody to step aside, to step behind. Ni watu wanasonga mbele. Kwa hiyo endelea hivyo hivyo na haya machache tunayokupa, haya tunayokutia moyo, songa mbele hivyo hivyo na Pi yako, iamini, najifunze kukubaliana, kufanya consistency ya kitu unachokiamini. Usiyumbishwe na mtu.